Lengo la mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni kupeana taarifa sahihi juu ya ugonjwa wa Uviko 19. Kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikizunguka huku na kule baina ya sisi wenyewe kupitia mitandao ya kijamii, lakini tukasema leo tukutane na wenyeviti, ilikuwa tuje kukutana nao hata siku moja, lakini pia tukutane na viongozi wao, wasimamizi ngazi zote, ngazi za halmashauri, ngazi za wilaya, tupitishane kwenye taarifa sahihi juu ya Uviko, taarifa sahihi juu ya zile afua ambazo zinatumika kujikinga na Uviko, hususan afua ya chanjo. Kwa hiyo tutapata mada ambayo inaielezea sasa kwa kina kabisa kwa ushahidi wa takwimu za kisayansi Uviko ni nini. Tutapata fursa ya kuondoana ule wasiwasi kwamba inawezekana hao wadudu wametengenezwa maabara, wametengenezwa wapi. Tutapata taarifa sahihi. Tutapata taarifa sahihi juu ya chanjo, tuwaondoe hofu. Kumekuwa na maneno mengi sana ya kupotosha, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini tutapata taarifa sahihi ya kwamba chanjo zinatengenezwaje, faida za chanjo na madhara pale ambako utakuwa hujachanja. Hilo lengo mojawapo. Lakini lengo la pili ni kushirikishana kwenye kampeni, mikakati mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikiiweka. Tulianza na kampeni shirikishi na harakishi ya kuongeza kasi ya utoaji wa chanjo za Uviko 19 awamu ya kwanza. Na safari hii tangu tarehe 22 mwezi huu tuna kampeni sasa, kampeni shirikishi ya kinga zote zile dhidi ya Uviko 19, lakini pia hii kampeni inaangalia pia ushirikishwaji wa kila mmoja kwenye nafasi yake. Uwe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji, mjumbe, uwe mheshimiwa diwani, uwe kiongozi yoyote yule wa chama na serikali ngazi zote, una wajibu wa kufanya kuhakikisha kwamba unatoa mchango wako ili jamii ya Tanzania ibaki salama, ili tujikinge, ujikinge na umkinge mwenzako. Kwa hiyo lengo la pili ni hilo, kwamba tunashirikishaje sasa sisi wote katika ngazi za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba watu wengi kwanza wanalindwa na sisi wenyewe tunajilinda, watu wengi wanachanjwa, lakini na sisi wenyewe kama viongozi tunaonyesha njia ya kuchanja pia. Lakini swala la chanjo ni swala la msingi kwa sababu chanjo imethibitika kwamba ni afua kubwa sana yenye matokeo makubwa sana ya kinga, kwanza kinga dhidi ya Uviko 19. Lakini hata ikitokea kwamba ukaugua, basi unaugua ugonjwa ambao sio mkali, ili mnalifahamu. Lakini tukasema leo tupate fursa ya kupitishana, kueleweshana kwa kina, kama kutakuwa na maswali tupate muda wa kufafanua pia.
Kama alivyosema mganga mkuu, jukumu kubwa tulilonalo hapa ni kuongeza kasi ya elimu ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. Ni ugonjwa ambao ni mpya, mgeni, lakini kwa pamoja tunaweza tukahimili vishindo vya ugonjwa huo. Moja ya jukumu sisi tulilonalo ni kutoa elimu. Ni kutoa elimu kwa maana ya kuwa na hadhara kama hii, lakini kwenda kwenye vyombo vya habari kuzungumza kwa kushirikiana na wataalamu pamoja na viongozi ambao wanatuongoza. Kwa hivyo kipekee kabisa kwa niaba ya shirika letu ambalo linahusiana na masuala ya ushawishi na utetezi katika masuala ya afya ya uzazi ikiwemo pia masuala ya Uviko, tunasema asante sana viongozi wote, lakini pia tunawaomba wote ambao tumeshiriki hapa, tutakapomaliza mkutano huu, yale maazimio pamoja na mikakati ambayo tutaipata hii leo tuweze kuichukua tuifikishe kwa wale wananchi wetu ambao tunawaongoza.
Ni jambo jema sana na nipende kushukuru sana wadau wa maendeleo ambayo ni UNFPA kuweza kutupa msaada mkubwa sana wa kuweza kutuwezesha kuunganika kama viongozi wa serikali za mitaa ili kuweza kupata elimu ya kuweza kusaidia kuhamasisha uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19. Tumeona ni tatizo ambalo limejitokeza, ni tatizo kubwa ambalo linaathiri afya ya wananchi wetu. Kwa hiyo UNFPA, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jitihada zao kubwa za kuweza kutuita hapa kwa kweli ni jambo muhimu sana ambalo limeweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo tumejipanga kuweza kutokomeza au kudhibiti ugonjwa huu wa Uviko 19.
Ndugu wenyeviti, ujumbe wa mwanzo uliotolewa ni kuhusu ni namna gani sisi viongozi pamoja na wananchi tunashirikiana kujikinga na kuikinga jamii yetu, na hasa sasa katika kipengele hiki cha chanjo.
Ambacho sisi wote tumekubaliana kimsingi kwamba japokuwa chanjo ni hiari, lakini kama viongozi tuna jukumu la kuwaelimisha na kuwasogezea chanjo hii walio hiari, ili tuweze kutengeneza kinga ya pamoja ya watu wote. Tumepewa taarifa kwa data namna ambavyo chanjo zimeletwa kwenye wilaya zetu, namna ambavyo ufanisi wa chanjo zinavyoendelea katika wilaya zetu, lakini tumeonyeshwa umuhimu na haja ya kuongeza jitihada ya kuhakikisha watu wetu wana chanjo. Mimi na wewe hapa Ubungo, wewe na yule kule Kinondoni, Temeke na Ilala, tuna jukumu la kuwalinda raia wetu. Ndugu zangu, ukweli usiofichika ni kwamba maradhi haya yapo miongoni mwetu na maradhi haya yanachukua watu wetu. Kwa jukumu letu kama viongozi ni kuwalinda na kuwakinga watu wetu, wakati huo huo tukijikinga na sisi na nafsi zetu.
Kwamba tupange mipango yetu kuanzia kule chini, mipango ambayo ni shirikishi lakini ambayo itakwenda kuharakisha zoezi hili. Na kwa ushauri, kila mtu anaweza kujifanyia tathmini yeye mwenyewe, kwa sababu takwimu zinaanzia kule kwetu. Unaweza kuzipata takwimu hizi kuanzia kwa wajumbe wa nyumba kumi mpaka wa mtaa mpaka wa kata, tarafa na hatimaye wilaya na hatimaye mkoa. Wale wajumbe ukiwapa tu wakupe takwimu za kwenye eneo lake, zile nyumba zake zile 10, ana watu wangapi ambao kwenye umri wa kuchanja na wangapi wamechanja na wangapi hawajachanja na kwa nini hawajachanja na mpango wake ukoje, ni hatua mzuri sana ya kuanza nayo kwenye kuelekea kufikia malengo. Lakini pia inawezekana kwa sababu ya changamoto za maisha ya Dar es Salaam, ratiba zinakuwa sio rafiki sana. Kwa hiyo ukishajua changamoto zao, ukishajua mahitaji yakoje, ukajua changamoto zao, hata namna ya kufanya mawasiliano na watoa huduma ili kuhakikisha mnawafikia watu kwenye level zile za chini kabisa kule, inakuwa ni rahisi, lakini pia tutakuwa tumeharakisha mpango wetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kabisa kwamba kwenu ninyi hakuna ambacho kinashindikana, na hasa kwa takwa hili la kuona kwamba tunaharakisha mpango huu na hatimaye tunaifanya jamii yetu kuwa jamii salama zaidi, lakini pia mazingira yetu yanakuwa salama zaidi.